Kwenye kupita pita huko mtandaoni nimekutana na hii hapa, nikasema hebu ni share na wewe pia kuhusiana na Manara pamoja na mmoja wa wake zake, yule mke wa pili ambaye alimuoa hivi karibuni, ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah. Sasa yamekuwa yakiendelea mengi huku mtandaoni na haswa kuhusu hao wawili, ambapo kuna tetesi zinadai wameachana, mara wengine wanahisi ni kiki, na hata ukitembelea kwenye ukurasa wa Rushaynah kwa hivi karibuni haujaposti chochote kuhusiana yeye na mume wake. Yani kuna picha zake tu na video zake, hakuna video wala picha ambazo zinamuonyesha akiwa na mumewe Bugatti Manara. Sasa video nyingine ambazo aliposti alionyesha yeye yuko zake Dubai, na wengi wakahisia kwamba huko Dubai atakuwa yuko na mume wake Bugatti wakienjoy maisha. Kitu kingine ambacho kimeendelea kuleta minong'ono ni kuona ya kwamba licha ya yeye kuto kuposti chochote kwenye page yake, ila pia hajamfollow wala wa Bugatti hajamfollow, yani kama wameunfollowiana hivi, yani kila mtu ameacha kumfollow mwenzake. Na kwenye posti moja ambayo ilipostiwa na moja mtandao mmoja wa udaku huko mtandaoni, iliposti video ya Bugatti, yani Haji Manara akiwa na mke wake, alafu ikaandika Bugatti na pisi yake. Sasa page ambayo ni ya Rushaynah ilikuja ka comment pale chini kaandika we koma mfuta, comment ambayo imeibua maswali mengi sana, yani kwa nini amekuja amechukizwa yeye kupostiwa kwenye huo ukurasa na mume wake akiwa kama mke wa pili na nini, kuna jambo gani linaendelea, kuna shida gani ambayo ipo. Sasa pamoja na hivyo bado post hiyo ikaendelea kupata minong'ono mtandaoni. Wako ambao wanaamini ni kweli, lakini wengine wakawa wanahisi ni kiki. Wako ambao wanasema ni kiki ya kuzima issue ya Feitoto. Mwingine mara kaandika akasema kwamba itakuwa ni kiki, labda Bugatti anataka kutoa wimbo, lakini mwingine akasema inaweza ikawa kweli huyu dada atakuwa kapata mwanaume mwingine huko Dubai. Sasa kwenye baadhi ya comment ambazo nimeziona huko mtandaoni nikusomee, kuna mmoja alisema vina muda basi, lakini mwingine akaja akasema kiki. Mwingine akasema sio mbaya, wameachania mbali. Mwingine akasema wanazima news ya Feitoto. Lakini mwingine akaja kwenye comment akasema utajua mwanamke kapata Mwarabu huko Dubai. Lakini mwingine akasema mapenzi ni hisia zinazoumiza. Comment zikiendelea kuwa tofauti tofauti. Mwingine akasema Bugatti kaporwa demu na mwendesha daladala wa Dubai. Kuna mmoja alicomment akasema hata ingekuwa wewe ungeweza kukaa na mwanaume anachambana na watu, akirudi kulala anakoroma kama generator, akileta nyama akikuta imepungua anakusimanga. Huyo mwenye comment hiyo alipata replies zaidi ya 20, ambapo kuna mtu alikuja akacomment akasema hii dunia hakuna kitu ambacho hakijawahi kuigwa. Mwingine akaja akamwambia wewe umejuaje kama huwa anakoroma kama hujawahi hivyo hivyo kisogoni na Manara. Mwingine akaja akacomment chini akasema mimi kama msemaji wa biharusi nasema hakuna kitu kama hicho. Mwingine akaja 2023 imechangamka. Bado comment ni nyingi, mitazamo ni mingi, hakuna hata mmoja wapo amesema chochote kuhusiana na hili, licha ya viashiria vya watu ambao wana connect dot wameendelea kuconnect wakakuta kwamba kuna tatizo lipo, hata kama hawajaachana basi kuna shida iko mahali. Kwa nini mwanamke achukie kuona amepostiwa video na mume wake? Lakini kwa nini wameunfollowiana Instagram? Nini kinaendelea? Hayo ni maswali najua unajiuliza. Kaa karibu na AyoTV kwa ajili ya kupata taarifa kamili ya nini kinaendelea kati ya Manara na mke wake wa pili.